Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi maalum ambapo leo NEC TV imemtembelea msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni Bwana Aaron Kagurumujuli ili kuweza kufahamu mwenendo wa uchaguzi katika jimbo hilo. Awali NEC TV ilitaka kufahamu mwenendo wa uchaguzi katika kipindi hiki cha kampeni, na hapa Bwana Aaron anafafanua.
Kwa ujumla kampeni za ubunge jimbo la Kinondoni zinaendelea vizuri. Japokuwa kumekuwa na ukiukaji wa hapa na pale wa kanuni za uchaguzi. Baadhi ya vyama baada ya mikutano yao ya kampeni wamekuwa wakiingia barabarani na kuandamana kwenda mpaka kwenye ofisi zao, kitu ambacho ni ukiukaji wa sheria za nchi. Baada ya saa 12 wanapaswa kuwa wametawanyika, wanapaswa kutawanyikia pale pale kwenye mkutano, kila mtu aondoke aende nyumbani. Lakini badala yake baadhi ya vyama wanaingia barabarani na kuandamana mpaka kwenye ofisi zao za vyama vya siasa. Wanapoandamana wanavunja sheria. Kanuni zangu zinanielekeza mpaka saa 12. Kwa maana kwamba wakati ule wa kampeni za uchaguzi na mpaka zinapokwisha. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya shughuli zingine za kijinai nje ya muda ule wa kampeni za uchaguzi, vyombo vinavyohusika kama polisi vinapaswa kuchukua hatua. Kwa hiyo ni jukumu la polisi kuona uvunjaji wa sheria huo unaofanywa na vyama vya siasa na kuchukua hatua.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, mara baada ya kumsikiliza msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni akitoa ufafanuzi kuhusiana na mwenendo wa kampeni katika kipindi hiki cha uchaguzi kwa jimbo lake, na sasa tupate kumsikia akitoa ufafanuzi juu ya tabia ya baadhi ya wafuasi, wagombea na viongozi wa vyama vya siasa ambao wamekuwa wakiandamana mara baada ya kumaliza mikutano yao ya kampeni kinyume cha sheria.
Polisi wanafahamu na kanuni za kwetu za maadili wanazo, na mkuu wa polisi wa wilaya ni mjumbe wa kualikwa kwenye kamati yetu ya maadili. Tunamwalika kila wakati na mambo yote wanayaona, na zaidi ya hapo kwenye vituo vyote wapo, kila kituo wapo polisi, na kila kampeni, kila sehemu ya kampeni polisi wako pale. Kwa hiyo uvunjaji wa sheria wanauona kwamba kuna vyama ambavyo vinakiuka sheria, na ukiukaji wa sheria huo hauko ndani ya maadili ya vyama vya uchaguzi, ya nani, ya maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukulia kama kamati ya maadili ya uchaguzi kwa sababu ni baada ya saa za kampeni. Kwa hiyo hapo kama ambavyo kanuni zinaeleza kwamba kanuni zinazoongoza kamati ya maadili zinasomwa pamoja na sheria zingine za nchi. Kwa hiyo kama mtu anakwenda tofauti inabidi ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria za nchi. Tumekuwa tunapokea malalamiko, maana ili kamati ya maadili iweze kukaa lazima ipate malalamiko kutoka kwenye vyama vya siasa. Na vyama vya siasa kadhaa vilileta malalamiko ya ukiukaji wa maadili ya uchaguzi. Tumeshakaa vikao vitatu mpaka sasa. Lakini wakati tukipitia hayo malalamiko hakukuwa na malalamiko ambayo yana ushahidi wa moja kwa moja wa kuweza kuchukulia chama au mgombea hatua. Zimekuwa ni taarifa ambazo hazina ushahidi wa kutosha. Na kwa sababu kamati yenyewe inahusisha vyama vyote vya siasa, baada ya majadiliano ya muda mrefu, malalamiko mengi tunaamua kuyatupilia mbali kwa sababu yanakuwa hayana mashiko kuweza kuchukulia hatua. Lalamiko linapoletwa, whether ni la kijinai au ni la maadili ya kawaida ya uchaguzi, lazima tuyajadili kwenye kikao. Kwa hiyo inategemeana kama amewasilishwa na chama cha siasa kikilalamika kutokana na makosa yaliyofanyika. Makosa yote ya jinai, kwa sababu polisi wapo katika maeneo yale, wanapaswa kuchukua hatua moja kwa moja bila kusubiri msimamizi wa uchaguzi, bila kusubiri mamlaka nyingine, maadamu wao wanafanya kazi ya kusimamia sheria. Kwa hiyo masuala ya kijinai, kwa mfano kupigana, wanakutana kati mwanachama wa chama kimoja na chama kingine barabarani, wanapigana, wanaumizana. Hilo si swala la msimamizi wa uchaguzi, ni swala la vyombo vya dola. Kwa sababu polisi wapo kila kona na wanafuatilia kampeni zote za uchaguzi, wanapaswa kuchukua hatua mara moja.
Aidha, Bwana Aaron anatoa ufafanuzi juu ya malalamiko ya ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 na kubainisha aina ya makosa ya ukiukwaji wa maadili hayo yaliyowasilishwa mezani kwake hadi wakati huu.
Yote yalikuwa malalamiko makubwa. Mojawapo ni kama hilo Waliwasilisha kwamba kuna wanachama walivamia ofisi ya chama kingine. Kuna chama cha siasa kimojawapo walivamia ofisi ya chama cha siasa kingine, wakajeruhi baadhi ya watu mle ndani. Sasa hiyo haikuwa wakati wa kampeni za uchaguzi, ni shughuli ambazo zimefanyika nje ya kampeni, ambayo hayo ni makosa ambayo ni ya jinai moja kwa moja ambayo vyombo vya dola kama polisi wanapaswa kuchukulia hatua mara moja. Mengine yalikuwa ni matumizi ya lugha, matumizi ya lugha chafu kwenye mikutano ya kampeni. Baadhi ya vyama vilikuwa vikitoa lugha chafu za kukashifu vyama vingine na kukashifu viongozi wengine. Yote hayo yamewasilisha kwenye kamati ya nidhamu. Lakini ili kamati ya maadili iweze kuchukua hatua, lazima ipate ushahidi aidha wa picha au wa sauti. Sasa mara nyingi vyama vinaleta malalamiko ambayo hayana ushahidi. Je, limethibitika kweli? Kama limethibitika, ushahidi wake uko wapi? Ili tuweze kutenda haki sehemu zote. Kwa sababu chama kinaweza kawa na fiti na chama kingine kikaamua tu kuleta malalamiko ambayo hayapo. Na kama hatujatafuta ushahidi wa kutosha, tukajikuta tumetoa adhabu bila kuzingatia haki.
Mpenzi mtazamaji, pia NEC TV ilitaka kufahamu madai yanayotolewa na baadhi ya vyama vya siasa dhidi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni kuwa anaegemea upande wa chama kimoja. Madai hayo yanaenda sambamba na uamuzi uliofanywa na kiongozi huyo wa hivi karibuni wa kuhamisha vituo 46 vya kupigia kura, uamuzi unaodaiwa na baadhi ya vyama vya siasa kutowashirikisha kinyume cha sheria.
Siwezi kuegemea upande kwa sababu kamati yangu inahusisha vyama vyote vya siasa. Mimi ni mwenyekiti na mwenyekiti anafanya maamuzi kwa kufanya assessment ya majadiliano ya wajumbe. Kama wajumbe 90% wameshapitisha swala, mimi siwezi kusema hapana. Kwa sababu composition ile ya vyama vya siasa ni kutaka create harmony na haki. Kusiwa na chama kimoja ambacho kinakandamiza chama kingine kwa maslahi yake. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo vinaweza kalea upande mwingine, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu inajumuisha vyama vyote vya siasa ambavyo viko ndani ya uchaguzi. Tuna vyama 12. Kwa hiyo mle ndani na wajumbe 12 kutoka vyama vyote vya siasa ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi huu. Sisi tunasimamia sheria kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na kanuni zake. Hairuhusiwi kuweka kituo cha uchaguzi kwenye taasisi ya dini, kwa mfano kanisani. Huwezi kuweka kituo cha uchaguzi kanisani. Kwa maana nyingine, kwa wale ambao wana allergy na kanisa, kwa wenye msimamo mwingine zaidi ya kanisa, maana yake watashindwa hata kwenda kupiga kura. Kuna vituo vingine vilikuwa msikitini. Maana yake Mkristo atasita kwenda kupiga kura kwenye eneo la msikiti. Kwa hiyo walipokuwa na mipango mara ya kwanza walikuwa kubalance na kuliona hilo, kwa kama inaweza kuwa na effect. Sisi tumeliona. Kwa hiyo tumehamisha vituo kuvitoa sehemu ambazo zina warakini kuzipeleka sehemu ambazo ni neutral, ambazo kila mtu ana uhuru wa kwenda kupiga kura. Kabla ya kuchukua hatua, ni kwa mujibu wa kanuni na sheria za uchaguzi, lazima tukae na vyama vya siasa. Kanuni zinaelekeza hivyo. Vyama vyote vya siasa vilishiriki na tulijadili kwa kina na kueleza kwa sababu gani tunahamisha vituo. Kwa sababu kwa mfano sheria inakataza kuweka kituo kwenye premise ya mtu binafsi. Sasa baadhi ya vituo vilikuwa ndani ya premises za watu binafsi ambazo kwa uchaguzi wa mwaka 2015 inawezekana hakuliona kulingana na mzigo wa kazi. Lakini kwa sisi kwa sababu jimbo ni moja tu peke yake, tumechambua kuona kwamba kuna makosa yaliyofanyika mwaka 2015 ambayo tuwezi kuyarudia kwenye uchaguzi huu, kwa sababu makosa hayo tukiyarudia itachukuliwa kama kigezo kwa baadhi ya vyama vya siasa ambavyo vimezoea migogoro kuanzisha mgogoro wa uchaguzi. Ni madai ambayo si sahihi, labda vyama ambavyo haviko kwenye uchaguzi hivyo havikushirikishwa, lakini vyama vyote ambavyo viko kwenye uchaguzi vimeshirikishwa na wajumbe wote waliitwa. Kwa mfano kituo kimoja kimewekwa ndani ya premise ya mtu binafsi. Inawezekana mtu binafsi yule ni kada wa chama kile. Na kwa sababu ni kada wa chama kile anaweza watafanya utaratibu wa kuinfluence uchaguzi na wafavor wao katika kile kituo. Kwa hiyo kama tumeingilia maslahi yao, pamoja na kwamba maslahi hayo yalikuwa yanaingilia yanakwenda kinyume na sheria na kanuni za uchaguzi, watu wataona kama tumewaonea.
Ingawa hataki kusema moja kwa moja. Kwa ujumla wameshirikishwa katika hatua zote za maamuzi, na hakuna kitu ambacho tunafanya sisi hapa bila kushirikisha wadau wote muhimu katika shughuli hii ya uchaguzi.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza ufafanuzi kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni, NEC TV ilitaka kufahamu ni maoni gani anayoyatoa au ni wito gani anautoa kwa wapiga kura wa jimbo lake.
Naambia wapiga kura wa jimbo la Kinondoni, kwanza, kwa sababu kampeni bado zinaendelea, waendelee kuhudhuria kwenye kampeni za uchaguzi za vyama vya siasa ili waweze kutathmini sera na mielekeo wa vyama hivyo. Lakini pia niwahakikishie, maana kuna baadhi ya vyama vya siasa wamekuwa vinatoa lugha za vitisho ya vitu ambavyo sio vyenyewe, kwamba chama fulani kimeshusha silaha mahali fulani, chama fulani kimefanya hivi, vingine vinasema damu itamwagika na vitu vingine. Lakini kwa ujumla niwahakikishie tu wananchi wa jimbo la Kinondoni kwamba sisi tumejiandaa vizuri na hakuna mwananchi ambaye atashindwa kupiga kura kwa amani. Amani itakuwepo ya kutosha na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo wajiandae kupiga kura bila kuwa na wasiwasi na hofu yoyote.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV.